Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, mimi ni Frate Audifas Daniel Liela wa Jimbo Katoliki la Mpanda. Ninasoma masomo ya teolojia mwaka wa kwanza katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2021 katika mwaka B wa kanisa. Masomo yetu ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya 10 hadi ya 11 na Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 15. Tuongozwe na wazo kuu ambalo ni namna ya kusali pamoja na umuhimu wa sala. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, katika Injili ya leo Yesu anawafundisha wanafunzi wake kusali kusudi wasije wakaiga mtindo wa kupayuka payuka. Katika dini ya Kiyahudi kulikuwa na desturi ya kusali hadharani kwa kufuata utaratibu wa ratiba ya saa. Muda wa saa ulipofika, kila Myahudi mchaji alisimama wima popote alipokuwa na kusali. Desturi ya kusali hadharani iliwafanya Wayahudi waliozingatia ratiba hizo waonekane kuwa ni wachaji na hivyo waheshimiwe na kusifiwa na watu. Na kwa hiyo waliweza hata kusali kwa maneno mengi. Kwao kutimiza sheria kwa matendo ya nje kuliwafanya wajihesabie haki mbele za Mwenyezi Mungu. Na hata katika sala zao walionyesha namna walivyotimiza sheria hizo, zikiwemo kufunga na kutoa zaka. Na wakati mwingine waliwadharau wale walioonekana wa dhambi. Rejea Injili ya Luka sura ya 18 aya ya 11 hadi ya 12. Yesu anasema namna hiyo ya kusali ni ya unafiki, na ndiyo maana anawafundisha wanafunzi wake kusali. Mpendwa mtazamaji, sisi pia tunaalikwa kupokea fundisho la Bwana wetu Yesu Kristo la namna ya kusali pamoja na sala aliyotufundisha, kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 26. Sala zetu ziakisi moyo wa mapendo kwa Mungu ambaye ni Baba yetu, na zizae matunda katika mahusiano yetu kwa Mungu na kwa binadamu wenzetu. Unyenyekevu uwe ndio msingi wa sala zetu. Ni katika hali ya unyenyekevu tunahimizwa kusali tukiomba msamaha wa makosa yetu, kwa maana njia ya mwanadamu kumwendea Mwenyezi Mungu ni toba. Yesu anatualika akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15.
Ili tusamehewe, ni lazima pia tuwasamehe wanaotukosea. Zaidi ni kwamba tunaposali katika hali ya unyenyekevu, tunatambua udhaifu wetu katika kupambana na vishawishi, na hivyo tunaomba kinga dhidi ya mwovu Shetani. Yesu Kristo mwenyewe anatuombea kwa Mungu akisema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 15. Pia Yesu anatuagiza akisema, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Injili ya Luka sura ya 22 aya ya 40. Mpendwa mtazamaji, kwa upande mwingine imetupasa daima kila tunaposali kuacha mapenzi ya Mungu yatimizwe, kwa sababu Mungu ana mpango wake katika maisha yetu. Hata kama imetupasa kupata mateso kwa ajili ya wokovu wetu na wa wenzetu, tuyapokee hayo mateso na kumwambia Mwenyezi Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Injili ya Marko sura ya 14 aya ya 36. Wazo hili la kuwa wasikivu kwa neno la Mungu lipo katika Injili ya leo, lakini pia limejitokeza katika somo la kwanza ambapo Mwenyezi Mungu anawaalika watu wake, yaani Waisraeli, wakubali kulishwa kwa neno lake, ambapo anasema halitarudi bure bali litatimiza mapenzi yake. Utimilifu huo wa mapenzi ya Mungu ni pamoja na kukombolewa kwa Waisraeli kutoka utumwa wa Babeli. Sisi kwa kulipokea neno la Mwenyezi Mungu, mapenzi yake yanatimizwa, ambayo ni pamoja na kukombolewa kwetu kutoka utumwa wa dhambi. Mtakatifu Agustino anasema kwamba katika sala zetu tuitambue sauti yetu ndani ya Yesu na sauti ya Yesu ndani yetu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2667. Mwisho, mpendwa mtazamaji, utambulisho wetu katika kusali uwe unyenyekevu, kuomba msamaha, wasamehe waliotukosea na kuwa wasikivu kwa Mungu ili yale anayotaka yeye katika maisha yetu yatimie. Kila mmoja wetu akizingatia hayo, sala zetu zitapokelewa na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.